Anaongea kwa sauti kubwa, sio tu kuongea, lakini akiongea pia sauti yake. Wakati mwingine mko wawili tu chumbani, lakini anavyoongea ni kama anahutubia umati wa watu, mpaka unamwambia jamani, punguza sauti, tuko wawili tu hapa. Kwa hiyo ni moja ya dalili ya kugundua huyu ni sanguine au ni nani. Na sifa nyingine ni mtu mwenye hisia za juu, kama nilivyosema, ni mtu anayeongozwa kwa hisia na misisimko kuliko uhalisia. Na jambo la tano, hisia zake zinapokuwa zimepanda juu, usiamini 100% kwa kila atakachokisema, mpatie 50%. Kwa hiyo sanguine akiwa motivated, hisia zikiwa zimepanda juu, usiamini kila neno atakalokuambia. Pokea, kwa sababu linaweza likatokea by chance, lakini kwa uhakika weka 50 kwamba inawezekana au isiwezekane. Na jambo la sita, sanguine akioana na melankoli ataweza kuishi maisha ya furaha kwa sababu wote wana kiwango kikubwa cha hisia kuliko makundi mengine. Huyo mmoja ana kiwango kikubwa cha hisia za nje, mwingine ana kiwango kikubwa cha hisia za ndani. Kwa hiyo kunakuwa na balance. Sanguine hisia zake ziko nje, melankoli ziko ndani. Kwa mfano, sanguine ukimkorofisha akakasirika, hasira zake zikapanda, zinalipuka kama moto wa petroli, na chochote kilichoko pale atakumaliza nacho. Kama kuna gongo, kama kuna panga, kama kuna lungu, kama kuna mwiko, kama kuna jembe, yani atakumaliza na chochote kinachomzunguka, hasira zake zikienda juu sana. Kwa hiyo sanguine akikasirika sana, utasikia kwa nje atafoka, atafoka mpaka mishipa inaonekana hivi. Huyo ni sanguine, hisia ziko nje nyingi. Lakini melankoli akikasirika haongei. Sanguine akikasirika, nyumba ya tatu, nyumba ya tano watajua kuna something wrong has happened there. Huyo ni sanguine. Melankoli akikasirika, hata wewe mwenyewe uliye next unaweza usijue. Kwa sababu melankoli akikasirika, hisia zake ziko ndani. Hasira za melankoli zinakaa ndani, hazikai nje. Kwa hiyo anakasirika ndani, anazimeza. Anasema anameza maumivu. Anakuangalia hivi. Sanguine anakupiga na panga, melankoli hata kupiga na panga. Adhabu za melankoli haziko kwa nje, ziko kwa ndani. Melankoli atakupiga emotionally, atakuadhibu kihisia, ataadhibu. Na hiyo za kihisia ni kali kuliko zile za nje. Kama mume wako ni melankoli, ukigombana naye, ukikorofishana, akiwa sanguine atakutukana, atakufokea, atakunasa vibao, atakufanya nini. Huyo ni mume ambaye ni sanguine. Lakini mume ambaye ni melankoli, mkikorofishana, akikasirika, akupigi wala akufokei, ila atakuadhibu kihisia. Utakuja umemwandalia nguo, umenyosha nguo za kuvaa, umemwekea pale, anaziangalia tu hivi, anakuangalia na wewe, anaenda kabatini, anachukua zingine, anaenda mwenyewe ananyosha, ndo anavaa zile za kwako, anaziacha pale pale ulikoziweka. Ukija umekosana naye, umepika chakula chako, umekiweka pale mezani, hata afunui wala kusogea mezani, anaenda anaangalia tu pale, anapita, anaenda nje, anaenda kwa Hamisi kule kwa Mpemba, ananunua chips na mayai, anakuja anaweka kwenye sahani yake, anakaa pembeni pale, anaangalia TV yake huku anakula bila kufunua hotpot zako. Ikifika wakati wa zile huduma za tendo la ndoa, huduma za wanandoa, wewe itabidi ubembeleze. Atafunga. Melankoli ana uwezo wa kufunga. Melankoli wanapokasirika ili kukukomoa, anaweza akajikakamua, yani akajidhibiti hata ile hamu isimuingie. Mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, miezi sita, mwaka, mwaka miwili, miaka mitatu. Nilikuwa nafanya counseling ya ndoa moja, mume amesusia tendo la ndoa for 6 years. 6 years. Na sio muuni kwamba anaenda kule nje, ila tu ameamua kutwist hisia zake kuhakikisha kwamba anakukomesha. Sikugusi sasa. Sili chakula chako. Siongei. Sanguine akikasirika anafoka. Melankoli akikasirika aongei, ananuna. Unamsemesha akujibu. Namuongelesha na kuangalia tu. Baba, sasa nikuletee maji ukaoge au nikuandalie chakula? Anakuangalia tu.
Baba, nakuuliza, nikuletee maji kwanza au utakula chakula kwanza? Anakuangalia tu. Utaongea pale mpaka unachoka. Haya. Unaondoka zako. Hata kusemesha. Atakuwa anakupiga kihisia, atakisha kwamba moyo wako uumie, upate maumivu ya moyo. Kwa hiyo sanguine anapiga mwili, anataka kuhakikisha mwili wako unapata pain. Melancholy apigi mwili, anapiga moyo. Anataka kuhakikisha kwamba moyo wako unaumia, unapata maumivu ya moyo, sio maumivu ya mwili. Tofauti hiyo ya sanguine na melancholy. Kwenye point ya ngapi nilikuwa naizungumza? Ya sita. Sanguine akioana na melancholy wataweza kuishi maisha ya furaha kwa sababu wote ya hiyo balance. Kwenye sanguine, melancholy ni mzuri katika mipango. Tutakuja kusoma sifa zake pale mbele. Melancholy ni mpangaji. Anataka kila kitu in order. Melancholy anataka hapa ni mahali pa nguo, suruali, hapa mashati, hapa bukta, hapa viatu, hapa chaji ya simu inakaa hapa, hapa kinakaa kitu fulani. Yaani melancholy anataka order, mpangilio, kila kitu kime. Yaani melancholy akitaka kiatu hataki kutafuta, anataka kuchukua, maana anajua kinakokaa. Viatu vinakaa hapa, nguo zinakaa hapa, mashati yanakaa hapa. Kama ni ofisini, akitaka faili aendi kutafuta, anaenda kuchukua, kwa sababu anajua faili la mwaka fulani linakaa hapa, faili la mwezi fulani nitalikuta hapa. Lakini sio sanguine. Sanguine ni valu valu. Sanguine hawezi kupanga vitu. Ukienda kwenye begi la sanguine, begi la melancholy, hata nguo zikifuliwa, hata kabla hazijanyoshwa zinakunjwa. Shati zimekunjwa, t-shirt zimekunjwa, suruali zimekunjwa, zimewekwa pale lakini zimekunjwa. Ukienda kwenye begi la sanguine, hamna cha kukunja. Yaani zimefutikwa. Tena bahati mbaya wakati mwingine chafu umo umo, safi umo umo. Akitaka kujua hii ni safi au chafu, anafukuliwa pale, anatoa, anaweka puani hapa. Hii nishavaa kweli? Hii mbona kama na alfalfa? Hii nitakuwa nishavaa hii. Hii sio safi. Ujue nani huyo? Huyo sanguine. Sanguine anaga mpangilio. Kama ni mama ambaye ni sanguine, ukienda kwenye nyumba ya sanguine, nikiingia kwenye nyumba ya sanguine huwa anajua tu kabisa mwenye mama wa nyumba hii ni sanguine. Utaanza kukutana na masufuria mlangoni. Utakutana na sufuria mlangoni, utakutana na miko, utakutana na sufuria za ugali wa jana, wa juzi, hazijaoshwa bado. Utakutana na nguo alifua wiki iliyopita bado ziko kwenye kamba hazijaanuliwa. Inayotakiwa kuvaliwa ndo anaenda anaichomoa ile, inanyoshwa, anavaa. Akitaka nyingine anaenda kwenye kamba anachomoa, ananyosha, anavaa. Sanguine hana mpangilio. Kwa hiyo sanguine akiona na melancholy, ndoa yao ndo itakuwa vizuri kwa sababu ita balance. Mmoja anavuruga, huyu anakuja anapanga. Huyu anavuruga, huyu anakuja anapanga. Wana balance. Huyu mmoja mchafu, huyu msafi. Huyu analeta uchafu na huyu anaondoa uchafu. Bwana, kwa nini unaacha hujafuta maji hapo? Kwa nini unaoga hujafuta? Kwa nini taulo unaweka chini? Bwana, ondoa. Melancholy huyo anamdrive sanguine, kwa hiyo analeta ile balance. Ndio maana watafiti wanasema sanguine akiwa na melancholy watakaa vizuri. Lakini sasa akiwa sanguine na sanguine, huyu anavuruga, huyu anavuruga, huyu anavuruga, huyu anavuruga. Na ndio ukute sasa mume sanguine, mke sanguine, mtoto sanguine. Umo ndani kunakuwa mtafutano. Mtafutano wa sanguine watupu. Kwa hiyo sanguine na sanguine watavuruga sana. Lakini pia melancholy na melancholy wakioana pia kunakuwa shida. Ndoa inakuwa haina mchangamko. Kila mtu ni mtu wa ukimya. Kila mtu ana hisia zile za ndani, sio za nje. Kwa hiyo unakuta ile ladha na kufurahiana kuleta balance ya huyu na huyu inakuwa hamna. Kila mtu anakuwa yuko smart. Kila mtu anataka that standard, na inapokuwa ifikii pale inaleta ugomvi mkubwa. Na jambo la saba, sanguine ana hisia kali za nje, wakati melancholy ana hisia kali za ndani.
Mara kadhaa nimekuwa nikizungumzia tabia za watu kwa maana ya yale makundi makubwa manne ya watu, kundi la sanguine, choleric, melancholy pamoja na phlegmatic. Katika kuzungumzia makundi hayo nimechambua tabia za kila kundi na kuonyesha kwamba mtu mwenye haiba hii anakuwa na sifa zipi au anakuwa na tabia zipi, na mwenye ambaye yuko na haiba fulani anakuwa na sifa zipi au tabia zipi. Sasa maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakiniuliza ni kuhusiana na ninawezaje kuitambua haiba yangu. Kitu ambacho nimeona nije nacho leo, nimekuja na jaribio ambalo linaweza kumsaidia kila mtu kuweza kutambua kwamba yeye ni mtu wa haiba ipi. Jambo moja ambalo nahitaji uweze kulifanya ni kuweza kufuatana na mimi katika jaribio hili ili mwisho wa siku uweze kufahamu kwamba wewe ni mtu wa haiba ipi. Jaribio hili linahusisha kujibu maswali 10. Maswali hayo yamepangwa katika mfumo wa alphabet kwa maana ya A, B mpaka J, na kila swali lina majibu manne. Sasa kitu ambacho tutakifanya hapa, mimi nitakuwa nakusomea swali, baada hapo wewe unachagua jibu lipi ambalo unalichagua kutokana na swali hilo, na mwishoni tutaweza kujumlisha zile alama ambazo tumezipata na yale matokeo tutakayoyapata ndiyo yatakayotusaidia au yatakusaidia wewe kuweza kujua wewe ni mtu wa haiba ipi. Ukiangalia hapa nimeweza kuonyesha kwamba liko jedwali la matokeo, jedwali la matokeo ambapo jedwali hili lina kolamu tatu. Kolamu ya kwanza inaonyesha namba, kolamu ya pili inaonyesha jumla ya alama, na kolamu ya mwisho yenyewe inakuonyesha kwamba wewe ni mtu wa haiba ipi. Sasa jedwali hili ni jedwali la matokeo ambayo yanatokana na maswali ambayo tunaenda kuyajibu. Sasa kwa haraka sasa nikupitishe kwenye maswali hayo. Wewe utakuwa unachagua jibu ambalo unalipendekeza kulingana na swali nitakalouliza, na mimi nitachagua hapa, halafu mwisho wa siku tutaweza kupata matokeo ambayo tutaweza kujaza katika sehemu yetu ya mwisho. Swali letu la kwanza ambalo linatusaidia kuweza kutambua haiba ni swali linasema, hili ni swali namba A. Hili ni swali A ambapo hapa swali linasema swala la kuvutiwa na mtu hata kuanzisha naye mahusiano ya kimapenzi linaweza kukuchukua muda kiasi gani? Sasa jibu la kwanza, namba 1, wiki 1 hadi 3. Namba 2, miezi 2. Namba 3, muda mrefu sana, mwaka moja na zaidi. Namba 4, muda wa wastani, labda miezi 6. Sasa hapa unaweza ukachagua jibu mojawapo kati ya hayo. Mimi nachagua namba 3. Kwa hiyo A namba 3. Baada hapo tunaenda swali la pili ambalo hiyo ni B. Swali nasema kama umefanikisha shughuli fulani au kazi fulani iliyokuchukua muda mrefu, kitu gani huwa unapendelea kufanya? Namba 1, kwenda maeneo ya starehe, kujipongeza na marafiki zako. Namba 2, kwenda maeneo yaliyotulia kama vile nyumbani kulala. Namba 3, kukaa na kupumzika ukitafakari hatua zako kuelekea kwenye ushindi wako. Namba 4, kujipumzisha kwa kufanya mambo mengine kama vile kucheza michezo mbalimbali, labda kama kucheza game au kufanya kazi fulani. Kwa katika majibu haya manne chagua jibu mojawapo. Mimi katika swali hili ninachagua namba 2. Nachagua namba 2. Wewe utachagua pia. Baada hapo tunaenda kwenye swali la tatu ambao hiyo ni C. Swali la tatu linasema kipi kati ya hivi ukikipata utakuwa umefanikiwa sana hapa duniani? Swali hilo ni swali la tatu na majibu yake ya kuchagua namba 1, kufahamiana na watu maarufu duniani. Namba 2, kuwa na familia yako, yani kuwa na mke au kuwa na mme na watoto. Namba 3, kupata elimu kubwa, labda kupata PhD au kugundua kusudi la maisha yako. Namba 4, kuwa kiongozi mkubwa au mfanyabiashara mkubwa. Chagua jibu katika majibu manne, lakini mimi nachagua namba 3. Baada hapo tunaenda swali linalofuata ambalo ni swali la 4, hii namba D. Swali la 4 linasema kama ukipewa nafasi ya kuchagua kazi kati ya hizi kundi lipi utalichagua? Namba 1, mchekeshaji, mzungumzaji wa umma au mshereheshaji. Namba 2, mtumishi wa umma, mshauri, mwanasaikolojia, mwalimu au mtaalamu wa afya. Namba 3, mwanasayansi, mhandisi, au mtaalamu wa kompyuta. Namba 4, mfanyabiashara, kiongozi, mtawala au mwanajeshi. Wewe katika majibu manne chagua jibu ambalo unafikiri kwamba wewe ni sahihi kwako, lakini kwangu mimi jibu sahihi kwangu ni namba 2. Baada hapo tunaenda swali la 5 ambalo ni namba E, ambayo swali nasema kifaa cha nyumbani au kazini kikiharibika, hatua gani ya haraka utaichukua? Majibu yake, jibu la kwanza, utamshirikisha rafiki yako au ndugu yako ili mjaribu kushughulikia. Namba 2, utaacha ili watakaoona waje washughulikie. Namba 3, utamtafuta fundi aje kutengeneza. Namba 4, utajaribu kutengeneza wewe kwanza hata kama haujui. Wewe unaweza ukachagua jibu mojawapo kati ya majibu haya, lakini mimi kwangu ninachagua namba 4. Baada hapo tunaenda swali la 6 ambalo ni F. Swali linasema inapotokea umekasirishwa na mtu wako wa karibu na wa muhimu, kitu gani unakusudia kurudi, kitu gani kitakusaidia kurudi katika hali yako? Narudia swali. Inapotokea umekasirishwa na mtu wako wa karibu na wa muhimu, kitu gani kinakusaidia kurudi katika hali yako? Namba 1, kuliongelea kwa marafiki zako, kukaa peke yako, kutafuta mahali palipotulia na kulia, kutafuta shughuli ya kufanya ili uweze kusahau kama vile kucheza michezo, kusoma magazeti au kusoma vitabu. Chagua jibu mojawapo kati ya majibu hayo. Mimi ninachagua namba 3. Baada hapo tunaenda swali linalofuata ambalo ni swali la 7 ambalo ni namba G. Swali linasema lipi kati ya maeneo haya unafurahia zaidi katika maisha yako? Namba 1, kwenda klabu au kwenda katika kumbi za starehe au maeneo ya watu wengi. Namba 2, maeneo yenye utulivu kama vile ufukweni au bichi. Namba 3, maeneo yenye utulivu sana kama vile katika nyumba ibada. Namba 4, maeneo ya kazi kama vile ofisini. Chagua namba mojawapo kati ya namba hizo 4. Mimi nachagua namba 3. Kabla sijaendelea, niombe endelea kufuatilia kwa sababu jaribio hili ukilimaliza litakusaidia kugundua haiba yako kwa zaidi ya 70%. Baada hapo twende swali namba H ambalo hilo ni swali la 8. Swali nasema ukiingia maktaba ya sinema, yani maktaba ya movie, unapenda kutafuta sinema za aina gani? Namba 1, sinema za kuchekesha au comedy cinema. Namba 2, sinema za mapenzi, yani love stories. Namba 3, sinema za historia au uchunguzi. Namba 4, mapigano au actions. Chagua moja kati ya majibu hayo manne. Mimi kwangu hapa ninachagua namba 3. Baada hapo tunaenda swali linalofuata ambalo ni swali la 9, namba I. Swali linasema katika michezo yote uliyocheza ulipokuwa mtoto, upi ulikuwa ukiufurahia zaidi? Namba 1, michezo ya kifamilia, yani kimama mama na kibaba baba, nafikiri unaifahamu. Namba 2, kucheza na midoli. Namba 3, kombolela. Namba 4, kuruka kamba, sarakasi au mpira wa miguu. Chagua moja kati ya majibu hayo manne. Kwangu mimi hapa nachagua namba 3. Baada ya hapo tunaenda swali la mwisho ambalo ni swali namba J. Swali namba J linasema marafiki zako wanasema nini kuhusu wewe? Namba 1, mchekeshaji, rafiki wa karibu au mtu wao. Namba 2, mpole, mkarimu au mtaratibu. Namba 3, mstaarabu, mkimya, asiye na ubabaishaji. Namba 4, mkorofi, kiongozi au mwenye msimamo. Chagua moja kati ya majibu hayo manne. Kwangu mimi hapa ninachagua namba 3.
Sasa angalizo ambalo napenda nilitoe kwako kabla hatujafikia tamati ya jaribio letu. Wakati mwingine unapofanya jaribio hili unaweza ukapendelea kuchagua majibu mazuri hata kama sio ya kwako. Ukifanya hivyo unapata matokeo ambayo sio sahihi. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo jaribio linapaswa kufanyika, kwa maana kwamba tumepata namba kwa kila swali katika yale maswali 10 tumepata namba moja moja. Haya ni matokeo ya kwangu, na wewe bila shaka umepata ya kwako. Baada hapo tunachofanya tunajumlisha hizi alama zote ambazo tumezipata, kwa maana kwamba tutachukua 3, tutajumlisha 2, tutajumlisha 3, tutajumlisha 2, tutajumlisha 4, tutajumlisha 3, tutajumlisha 3 tena, tutajumlisha 3 tena, tutajumlisha 3, tutajumlisha 3 tena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Matokeo ndiyo yatakayoamua kwamba mwenye matokeo haya ni mtu wa haiba ipi. Hapa ni 5, 5 jumlisha 3 8, 10, 14, 17, 20, 23, 26, 29. Kwa hiyo majibu hapo tunapata 29. Sasa unapokuja kwenye jedwali letu la matokeo, mtu ambaye amepata alama 10 hadi 22 huwa ni mtu mwenye haiba ya sanguine. Ni mtu mwenye haiba ya sanguine. Mtu aliyepata 23 hadi 28 huyu ni mtu mwenye haiba ya phlegmatic. Mtu ambaye amepata alama 29 hadi 32 mtu mwenye haiba ya melancholy. Na mtu aliyepata alama 33 hadi 40 mtu mwenye haiba ya choleric. Hivi ndivyo ambavyo mtu anaweza akatambua haiba yake. Na nimefurahi sana nilipopata alama hizi kwa sababu mimi ninaifahamu haiba yangu kwamba ni haiba ya melancholy. Na kweli katika kufanya jaribio hili nimeenda kwenye kundi lile lile la melancholy baada ya kupata alama 29. Sio wewe umepata alama gani, lakini hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaitambua haiba yako. Jambo la kuzingatia ni kwamba unapokwisha kuigundua haiba yako, unatakiwa ufahamu na tabia zipi zinaambatana na haiba hiyo, ili hiyo ikusaidie kuweza kuwa bora katika mahusiano yako, aidha mahusiano yako kazini au mahusiano yako ya kimapenzi. Ni muhimu sana kufahamu mambo haya kwa sababu maisha yetu ni mahusiano.